Sasa ninamuita Mheshimiwa Injinia Isaac Alois Kamwelwe. Wakati huo Mheshimiwa Janet Elias Mahawanga, Mheshimiwa Profesa Patrick Alois Ndakidemi na Mheshimiwa Joseph Anania Tadayo wanajiandaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia hotuba hii ya Wizara ya TAMISEMI. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri Innocent Bashungwa pamoja na manaibu waziri Daudi Silinde na Festo Ndugange. Wabunge wenzangu wamesema hawa mawaziri wanafanya kazi vizuri. Wanatusikiliza sisi wabunge, lakini wanasikiliza mpaka wananchi wetu. Tunawapa hongera sana na mnamsaidia vizuri sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipongeze pia Katibu Mkuu Profesa Riziki Shemdoe. Wiki iliyopita mimi pamoja na timu yangu ya halmashauri yangu tulienda ofisini kwake kumtembelea. Tulikuwa na hoja 4. Baada ya masaa 6 hoja moja alikuwa ameshaijibu. Na hoja hiyo nilikuwa nimeomba mwalimu wa jinsia ya kike kwenye sekondari ya kata ya Ilunde ambayo iko na kidato cha 3 na ina wasichana wengi, lakini haikuwa na mwalimu wa jinsia ya kike. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika muda wa masaa 6 alikuwa ameshampanga tayari mwalimu wa kike, na nina imani kwamba mwisho wa mwezi huu ataripoti kwenye ile sekondari. Lakini katika masuala yaliyotupeleka yalikuwa 4, katika muda wa masaa 24 yote walikuwa wameshatekeleza. Ndio maana mimi wizara hii, ile timu ya katibu mkuu, naibu katibu mkuu, manaibu wa katibu mkuu pamoja na wakurugenzi, ushirikiano niliouona jinsi walivyotuhudumia, nimewaita kwamba hawa ni 24 hours action, wanafanya kazi vizuri, na kwa kweli wizara hii ikienda namna hii kweli inatekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri ambayo ameiandaa vizuri na aliisoma vizuri kwa sauti ya kusikika tena kwa utaratibu, ukurasa wa pili alizungumzia jinsi alivyotumia hela alizotoa mama yetu, hela za Uviko. Amechambua ni maeneo gani ambayo hela ile ameitumia. Katika vitu alivyovieleza ni pamoja na ununuzi wa magari ya ofisi, lakini pamoja na ununuzi wa magari ya wagonjwa. Sasa Mheshimiwa Waziri, nikuombe, nina kata moja, kata ya Ilunde, iko mbali sana na makao makuu ya wilaya. Katika hayo magari niombe gari moja lipelekwe kwenye ile kata, gari la wagonjwa kata ya Ilunde, kwa sababu hauwezi ukapiga simu mtu anaumwa, gari litoke kilomita 100 limchukue mgonjwa alafu limrudishe tena kilomita 200, tutakuwa tuna riski maisha ya mgonjwa. Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana kwamba utakaponunua magari kumbuka gari moja liende kwenye hiyo kata inaitwa kata ya Ilunde. Lakini Mheshimiwa Waziri, pia umenijengea hospitali ya wilaya. Kwenye jimbo langu kuna gari moja tu. Sasa kitakuwa ni kitu cha ajabu kwamba hospitali ya wilaya haina gari la wagonjwa, inaazima gari kwenye kituo cha afya ambayo ulitupa mwaka jana. Niombe sana hili Mheshimiwa Waziri ulikumbuke. Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru sana serikali katika bajeti ya wizara hii sio hii tunayoiomba sasa hivi, ila hii ambayo tunaitekeleza tunaimaliza mwezi Juni, serikali ilitoa bilioni 22.87 kwa ajili ya kulipa madeni ya wazabuni. Nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwamba sekondari yangu ya A level ya Inyonga umetoa milioni 72 kulipa madeni ya wazabuni. Lakini nikuombe, bado kuna wazabuni wanadai milioni 175. Tena wazabuni hawa ni akina mamalishe sehemu kubwa, na wale ambao wamepewa 10% na halmashauri wamepewa zile fedha na bado mkawafanyisha biashara nyinyi wenyewe. Sasa ni kitu cha ajabu kwamba mnashindwa kuwalipa, na kama ukishindwa kuwalipa manake na wao watashindwa kurudisha zile hela tulizowakopesha zile 10%. Niombe sana Mheshimiwa Waziri, kabla hatujafunga mwaka hii milioni 175 tuitoe ili hawa wazabuni hawa ambao tumewakopesha hela sisi wenyewe tuweze Kuwalipa na wao waweze kulipa kwenye halmashauri. Lakini pia kuna watumishi wenzenu Mheshimiwa Waziri, wapo walimu wanadai malimbikizo ya milioni 136, lakini kuna wafanyakazi wengine wasio walimu wanadai zaidi ya milioni 789. Niombe pia, kwa sababu hawa ni watumishi wenzenu, hebu walipeni ili mambo yaweze kwenda vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe kushauri hii wizara kwenye bajeti ya mwaka huu.
Asante sana Injinia Mheshimiwa Isaac Alois Kamwelwe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Muda wako umekwisha Mheshimiwa. Asante sana.